Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu kwa nafasi hii ya kusimama mahala hapa. Nami nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana mawaziri wa wizara hii ya Sayansi na Teknolojia na mawaziri wengine waliopita katika wizara hii kwa hatua mbalimbali ambazo wanazichukua kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda kwenye elimu ambayo ina respond to the need of the time in society. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisikiliza michango ya wabunge wote ambao wamechangia tangu jana, hakika tunahitaji kama taifa kuwa na elimu ambayo ina respond to the need of the time in society. Mheshimiwa Kishimba amekuwa akitoa mifano ambayo inaonekana kama mifano ya utani utani, lakini uhalisia ni kwamba tunahitaji elimu ambayo ina respond to the need of the time in society. Maana ya kusema hivi ni nini? Ni kwamba ni wakati sahihi kama taifa sasa tuendelee kuenhance katika practical science. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa na vyuo vyetu ambavyo vinatoa elimu mbalimbali za kiufundi. Kwa mfano tumekuwa tunasoma labda mechanical engineering, lakini kwenye mechanical engineering utakuta unafundishwa zaidi namna ya resolve forces katika mifumo ile ambayo inaendesha mtambo ule, badala ya kufundishwa pia na production. Kwa hiyo mimi nishauri sana, badala ya kuwa na department ya mechanical engineering, kama kweli tunataka kwenda kwenye industry na elimu ambayo ina meet the need of time and society, tunaipaswa kuwa na mechanical engineering and production, ili tuweze kutengeneza mindset ya production katika mifumo ya uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, wenzangu wametangulia kusema hapa kwamba lengo namba 4 la maendeleo endelevu la dunia ni elimu. Lakini naomba niseme kwamba lengo lile linazungumzia quality education, lakini uhalisia nchini kwetu tuna inequality in acquiring education. Hakuna usawa nchini katika kupata elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini nasema hivi? Wote sisi ni mashahidi kwamba elimu tulionayo wala si ya kwetu, tumefanya kuletewa na wakoloni. Mkoloni A aliingia mkoa A, mkoloni B aliingia mkoa B, na mkoloni C aliingia mikoa C. Tumeona hapa curriculum au mtaala wa kwanza ulikuwa wa Ujerumani na mtaala wa pili wa elimu ulikuwa wa Mwingereza, lakini hatujawahi kusikia mtaala wa tatu wa elimu ulikuwa ni wa Mwarabu. Kwa hiyo nikizungumza hivi nazungumza kulenga kwamba hakuna usawa katika upatikanaji wa elimu nchini Tanzania kwa sababu kuna mikoa bado iko nyuma kielimu. Na mikoa hii iko nyuma kielimu si kwa kutaka kwao. Kama ambavyo vile vile naweza nikasema Adolf Mkenda hakutaka kuzaliwa Kilimanjaro, kama ambavyo Chikota hakutaka kuzaliwa Mtwara. Imetokea tu by chance. Na ndio vile vile Adolf Mkenda hakutaka Mjerumani aende Kilimanjaro, bali ilitokea tu by chance. Kwa hiyo mimi nataka kusema kama nchi, wakati tunafikiria kwenda kwenye quality education, vile vile tufikirie kwenda kwenye equality in acquiring education. Kwa mujibu wa Sustainable Development Goals, tunasema kwamba no one should be left behind in sustainable development. Kwa hiyo kama hakuna equality kwenye education, ina maana kuna watu bado wataendelea kubaki nyuma katika maendeleo endelevu. Tafiti zinaonyesha kwamba mzazi ambaye hakufika au hakupata elimu, ni ngumu mtoto wake kufika elimu ya juu. Na tafiti zinaonyesha pia kwamba ili tuweze ku break poverty cycle, elimu ni factor muhimu sana. Nini nataka kusema? Ina maana katika taifa hili bado kuna mikoa itaendelea kuwa kwenye absolute poverty na wengine wataendelea kuwa hivyo kwa mujibu tu wa ukoloni ambao umetuletea elimu.
Kwa hiyo mimi naomba kama taifa, wakati tunakwenda kutengeneza au tunakwenda kufanya mapitio ya sera ya elimu, vile vile tufanye tafiti ya kujua ni kwa nini baadhi ya mikoa nchini Tanzania iko nyuma kielimu, na tuje na recommendations ambazo zitaweza kusaidia mikoa ile kuinuka kielimu bila kuathiri ambao wameshaendelea kielimu. Na maana yangu ya kusema hivi ni nini? Inawezekana tunapeleka resources mahala ambapo hakuhitajiki resources hizo. Maana yangu ni nini? Inawezekana kuna mahala tunahitajika tukuongeze nguvu za mindset and transformation change, lakini tunapeleka mavitu ambayo mengine hayahitajiki. Kwa hiyo kama taifa, ninaomba sana tufanye tafiti kuja kujua ni kwa nini baadhi ya maeneo yako nyuma kielimu nchini Tanzania na maeneo mengine yako mbele kielimu, na tuje na recommendations ambazo hizo ndio tutasema tutengeneze mtaala upi mahala fulani umeet the need of the time in society. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Spika, kama taifa letu tunapaswa pia elimu ialign na mipango mingine ya taifa hili. Nimejaribu kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri ile item 2114 ya usimamizi wa elimu maalum, na kuna utekelezaji kadhaa pale ambao umefanyika, lakini kiuhalisia bado inaonekana kwenye elimu maalum tuko nyuma ya wakati. Tumeshindwa kualign na mipango mengine ya taifa letu. Kwenye elimu maalum kuna haja ya kuzalisha walimu wa speech therapy ili kuenda sawa na mipango ya wizara nyingine ya taifa letu. Serikali imeshatumia billions of money, wamepeleka watoto India kwenda kupandikiza usikivu, lakini wanaporudi nchini watoto wale hakuna mahala ambapo wanawekwa ili kudevelop speech. Hakuna madarasa ambayo yameingizwa katika elimu maalum ili watoto wale waweze kudevelop speech na walimu.
Asante. Kengele ya pili.